Renson na familia yote ya Mama Femina, ndugu yangu Aggrey Shitsama na familia yote ya Agala, viongozi wenzangu, Bwana Spika wa Bunge letu la Kitaifa Moses Masika Wetangula, magavana ambao wako hapa, mawaziri, wabunge, viongozi wa county assemblies zetu na county government zetu, wakuu wa kanisa, na pia nitambue wanasheria wote ambao wamefika hapa siku ya leo wakiongozwa na majaji wa koti ya rufani na pia wale wa ofisi ya DPP, na nimeona wakiongozwa vizuri na Dorcas Oduor, mwanasheria kwa muda mrefu. Ni wote na wakuu wa kanisa, mirembe mirembe mno, mbebaramu. Asante sana. Nitaongea tu kwa kifupi kwa sababu naona enda na huenda tukachelewesha sana kanisa. Pia nataka nitambue rafiki yangu na mzee wetu Francis Atwoli. Asante sana. Niko tu na mambo mawili matatu. La kwanza, nataka nichukue dakika ya kwanza kutoa rambirambi zangu za jamii yetu ya Mudavadi kwa familia ya Aggrey Shitsama, Renson na jamii wetu wote. Wakati walikuwa wakizungumza, grandmother ama mama wa kina Shitsama, mama wa Femina, alizaliwa pale Mululu, pahali mimi natoka. Kwa hivyo nazungumza na jamii na watu wa ukoo, na mimi nataka niambie ndugu yangu Renson, it is perfectly in order to cry. Don't let anybody tell you that you broke down. It is perfectly in order to cry. When you lose a very close person, especially your mother, it is normal. In fact, it would be abnormal if you did not cry. Kusema ukweli. So it is perfectly normal to cry. And it also shows something. Inaonyesha kwamba pia hawa ndugu zetu na dada zetu ambao ni mawakili, ambao ni mahakimu, ambao ni majaji, ambao ni prosecutors, they are also human beings. They are not cold-blooded. They are also warm-blooded. Ingawa ukifika kule unababaika kidogo, but they are also human beings. Kwa hivyo emotion is normal and it's a way of healing. Kwa hivyo tunasema pole kwa jamii yote. Jambo la pili, nataka tu nichukue fursa hii kusema kwamba tumekuja hapa kwa sababu pia tunaheshimu institutions zetu. Tuko kwa ukoo, but we also respect our institutions. And the judicial system, the legal system, ndio defense yetu ya kitaifa. Mambo yote yakiharibika, pahali tunasimamia ni kwa mambo ya sheria. Kwa hivyo kuja hapa kuthibitisha kwamba we also respect the legal arms of our government, and when there is an issue, we also empathize with them because they play a very significant role in the stability of the country and in the stability of everybody here. Sisi kama Kenya na sisi kwa serikali ya Kenya Kwanza, we must respect the rule of law.
Tuheshimu sheria, tuzingatie sheria na tufate uamuzi ambao umetolewa na mahakama yetu. Kwa hivyo tuko hapa kuthibitisha kwamba we shall always respect the role that the legal fraternity play in our society. Nataka pia nichukue fursa hii kusema kwamba wale wanenaji wamekuwa mbele yangu wamesema mambo ya maana sana. The need to respect each other. It is not about your political persuasion, but the need to respect each other. Watu wanazunguka, wanatusi wenzao, wanajaribu kuleta narratives ambazo hazina maana. That is not the way to go. Na mimi nataka niwaambie, be very careful when you are in public space, because sometimes you may utter words that can make it extremely difficult for you to reconcile with your brother or sister later. And I want to respect the role that PresidentRuto has shown, because in the middle of the campaign, when it looked like the whole world was going to split, PresidentRuto has made it clear that he is going to support, and he has instructed me as the Minister for Foreign Affairs that we support the candidacy of Raila Amolo Odinga to become the chair of the African Union Commission. Yeye ameweka kando mambo ya kisiasa, ameweka kando mambo yale yalipita. Amesema kwamba candidate wetu katika cheo kikuu cha African Union Commission atakuwa Raila Amolo Odinga. Ikiwa at the level of the president and at the level of Raila there has been deep reconciliation, deep understanding to the extent that the president is now supporting him for the candidacy. Na mjue kwamba you cannot be a candidate without the permission, idhini ya serikali. Na serikali iliyoko sasa ni serikali ya William Samoei Ruto. If the government refuses, you cannot be the candidate. If the government agrees, you become the candidate. Sasa wewe kwa kijiji unazidi kutusi Musalia, unazungumza mambo ya Weta, and at the very highest level the leaders have shown magnanimity and they are moving forward, na wewe unazunguka kule. First of all, I will never be a governor. I did my role as an MP. I have finished. I am now a public officer. The other, I will tell you later. But for heaven's sake, don't wake up talking about Musalia. Tell the people of your area what you are going to do for them. Waambie utafanya nini. Jenga mabarabara zako, jenga mahospitali zako, jenga mashule, imarisha ukulima. Lakini hata ukizungumza juu ya Musalia kila siku na juu ya Weta, that does not guarantee you'll be elected or re-elected. What will give you confidence in your people is what you do for them. So I am standing here to appeal to the leadership in our region. Let us be mature. Narenson and the leaders here today, we have shown so much respect today as a community, how we have managed this funeral. If we can go this route, it will have redeemed Our very negative image that sisi ni watu wa kungojea watu wafe, alafu tunaenda kupiga kelele pale, onyesha umaarufu wetu wa kisiasa mpaka tumekosa heshima kitaifa. Today, this funeral service has brought dignity on how we manage and how we should manage our funerals. This is maturity. Na mimi nataka niwasihi tufanye kazi hivyo. Tushirikiane. And things will move better, things will work better. Finally, let us anchor the offices and maintain the independence of our institutions. I know Susan Mangeni, my sister, would like to draw Renson into the area of politics to talk and have meetings in politics. I think let us respect the independence of Renson's office so that he can serve the nation without any fear or favor, without any bias, because if we entangle him in the other things, tutakuwa tunaharibu his role as the DPP, and we want him at all times to do what is right, to do what is fair, and to guide people so that whatever decisions are made, they are made in accordance with the law and not any extraneous influence. So let us respect and honor those institutions as we move forward. Now, because I'm at home and I'm a family member, let me now invite my brother, the Honorable Moses Masika Wetangula, to come and also convey his condolences.